Naomba kuwasisitizia umuhimu wa AEO. Pamoja na kwamba ni mpango upo kisheria, lakini ni kwa mazingira ya sasa ni muhimu kama wataalamu watakavyotuelezea kutekeleza kwa utaratibu wa AEO. Mimi nawapa mfano. Bandarini kuna wakati tulikuwa tunakagua kila mzigo, lakini tukikagua kila mzigo tunakuta yani ile hit rate ni asilimia kwa magari asilimia chini ya 2%, kwa mizigo ya container chini ya 1%. Na mimi kule bandarini nina staff 600 na kitu, lakini wanaokagua wako chini ya 100, na wale wakikagua wale wanatakiwa wakague kila mzigo, watakuwa efficient kweli? Hii mzigo itakuwa kutoka kwa wakati? Nafikiri haiwezekani. Kwa hiyo forodha ya kisasa inasisitiza kwamba tufanye mambo kisasa, tufanye mambo kisasa. Ukiwa traffic pale, natoaga mfano kila siku pale Selander, moja ya kazi yako ni kuhakikisha kila dereva ana possess driving license. Lakini ukijaribu kusema kwamba nimsimamishe kila dereva nihakikishe ana hiyo driving license, ikifika mchana huna kazi, utasababisha foleni, utasababisha inefficient, utasababisha kila kitu. Bandari yetu inahudumia nchi 9 na zaidi. Hao wakija hapa kuna kitu fulani wanaangalia cost, na tunashindana na bandari nyingine. Kwa hiyo ukiweka sana control bila kufacilitate, hao wakiona ni gharama, wana bandari ya Beira, wana bandari ya Mombasa, wana bandari sasa hivi ya kupita huko Namibia, wana bandari za kupita Angola. Sasa hivi wana option nyingi. Kwa hiyo wewe unavyoweka utaratibu mgumu ndivyo unavyowakimbiza wateja. Kwa hiyo lazima tuweke namna ambayo itakuwa ni rahisi zaidi ya kunani. Kabla hatujaanzisha ECTS, mimi wakati naingia mamlaka ya mapato tulikuwa na utaratibu wa kuescort mzigo. Yaani mtu anatoka na mzigo wa transit hizi za dangerous, mteja analipa pesa, anakaa na ofisa humo kwenye lori na dereva, wanaenda mpaka boda, then wanarudisha. Sasa huo utaratibu kwanza unatumia sana resources, lakini hauko efficient. Then tukaja na checkpoints kwamba report kila checkpoint, na wenyewe ukasababisha foleni na usumbufu. Na sasa huu utaratibu wa teknolojia wa kufuatilia mizigo kwa kutumia hizi devices unasaidia sana kwa ajili ya kuongeza ufanisi, lakini kuboresha mazingira mazuri ya biashara. Sasa hiyo inaendana na hiyo AEO. Kwa hiyo tulivyo engage nyinyi, tuliweka makubaliano, service level agreement. Kwa hiyo tunapenda sana majadiliano yetu haya yaendane kwenye kuboresha sisi, pamoja na kwamba ni mkataba, lakini kwa nini tuko hapa pamoja? Ni kwa ajili ya kuangalia namna bora ambayo tunaweza tukaboresha huu utaratibu na ukawa bora zaidi, kama nyinyi wafanyabiashara mkafanya biashara, lakini mategemeo yetu mkayafahamu kama serikali na kama mamlaka ya mapato Tanzania. Tukikutana hapo katikati, mtapata faida na sisi tutafacilitate trade, lakini tutahakikisha kwamba hii mizigo haiwi dumped. Kitu kingine naomba mfahamu kwamba nyinyi wote ni walipa kodi. Kwa hiyo kuna umuhimu wa kuhakikisha tuna comply na VAT. Kwa hii biashara tulivyokuwa tunafanya, tuliwaomba sana mtusaidie kwenye hilo eneo, kwamba hizi device wakati zinatoka tuhakikishe watu wana comply na VAT kwa namna rahisi kabisa. Na ninashukuru leo kamishna wa kodi za ndani ametutumia mtaalamu atakayetueleza namna bora ya kufanya. Jana jioni nilienda pale control room, nikakuta kila bahasha ina receipt imekuwa attached pale. Ile sijui ni receipt ya kutoka kwa vendor. Nikafurahi, nikasema kumbe unaweza hata mkaattach ile EFD receipt. Sijui niliona ile bahasha nikafurahi imeatachiwa ile receipt ya nani ya kwenu nyinyi wa nani vendors. Nikashukuru. Lakini kitu kingine nilicho naomba niwasisitize kwamba bandari hii ya Dar es Salaam ni bandari yetu wote. Kwa hiyo tukiwa na hiyo mindset kwamba badala ya kujifikiria mmoja mmoja tukafikiria kwa ujumla wetu, huduma yetu itaboreshwa. Huwaga nasikitika sana nikienda pale bandarini nikakuta hamna ofisi. Hili swala tumeshalichukua, tunafuatilia kwa mkurugenzi wa bandari mpate mahali bora pa kufanya kazi.
Tukiunganisha na hichi mnachokifanya kwamba nyinyi mnakuwa na forum moja, itasaidia sana. Badala ya nyinyi kila mtu kujifanyia kivyake vyake, matokeo yake kwamba mnakuwa wengi, mnakuwa disorganized, na kwa kweli vitu vingine vinaonekana kama ni uchafu, wakati tunatakiwa tuwe na bandari safi, kwa sababu hii ni biashara na mnatakiwa muwe mnatambulika kabisa kwa kupewa nafasi na kusikilizwa. Kwa hiyo forum kama hizi naona ni muhimu sana kwa kuanzia.
Kwa majina naitwa Paul Kamukulu, ni meneja wa Transit Monitoring, makao makuu ya forodha. Tumewaita wenzetu transporters, lakini pia vendors ambao wana supply ving'amuzi vya forodha kwa maana ya kusimamia mizigo ya forodha kwenda nje ya nchi. Kwa hiyo tuko hapa kwa ajili ya kuhakikisha kwamba tunawapa elimu, lakini pia tunabadilishana mawazo kuona changamoto ziko wapi na wapi wasimamie vizuri, ila kubwa zaidi ni kuhakikisha kwamba wanasimamia mizigo yote inayokwenda nje ya nchi bila kubaki nchini, kwa maana ya dumping. Kwa hiyo tuko tayari kuhakikisha kwamba tunashirikiana katika eneo hili, na serikali kama serikali inaweza kuchukua ambacho ni cha kwake bila kumuonea mtu yeyote, lakini pia wenzetu ambao wanatoka nje ya nchi kuchukua mizigo kupitia bandari yetu ya Dar es Salaam na mipaka yetu zinafuata taratibu zote za forodha.
Kwa majina anaitwa Francis Augustino Mkini. Mimi ni katibu wa chama cha au muunganiko wa wafunga ving'amuzi, lakini pia ni general manager wa kampuni mojawapo ya ufungaji ving'amuzi inayoitwa Msoft Company Limited. Nichukue fursa hii kumshukuru kwa namna ya kipekee kamishna wa forodha kwa kututambua na sisi kama players wazuri katika mambo ya kudhibiti na kuhakikisha kwamba mizigo inafika sehemu ambayo imekusudiwa kwa muda stahiki na kwa usalama zaidi. Lakini pia pamoja na mambo mengi, sisi kama chama cha TESPA ambao ni Tanzania Electronic Vendor Sales Provider, tunashukuru kwa namna ya kipekee kwa sababu kwanza uongozi wa TRA kupitia kamishna wa forodha umetutambua na kutujumuisha katika forum hii ambayo ina umuhimu wa kipekee kwenye lengo zima la kudhibiti ubora wa ufikaji wa mizigo kwa namna ambayo imekusudiwa, kwa kiasi kilichokusudiwa na kwa muda stahiki. Lakini pia hii mwisho wa siku inakuwa kwenye kuongeza ukusanyaji wa kodi, kwa sababu pale ambapo mizigo inafika sehemu stahili kwa kiwango kilichostahili na kwa muda, na ulipaji wa kodi unakuwa kwa asilimia fulani ambayo ni imekusudiwa, mwisho wa siku mafanikio haya yatapelekea kodi kukusanywa katika kiwango ambacho ni cha juu ukilinganisha na wakati ambapo kulikuwa hakuna vendors wa kufunga ving'amuzi na kudhibiti ufikaji wa mizigo na kuepuka mambo ya dumping. Maana yake dumping ni mizigo ambayo inakuwa imekusudiwa kufika labda nchi fulani inaishia katikati. Unakuta inakuwa ina madhara katika ushindani wa wale wanaolipa kodi, kwa sababu wengine sasa wanakuwa hawajalipa kodi kupitia dumping. So kwa ujumla wake jambo hili litajenga msingi mzuri sana wa uboreshaji wa serikali yetu katika maendeleo kutokana na pato linalotokana kwenye mambo ya kodi kuthibitiwa.
Haya haya sasa, ule msimu wa Sabasaba sasa umewadia. Ni muda wa wajasiriamali kutangaza biashara zao ili biashara iwafikie watu wengi zaidi, na biashara ni matangazo. Kwa kulitambua hilo, sasa basi, uongozi wa Global Radio na Global TV umekuja na ofa bab kubwa kwako wewe mjasiriamali kutangaza biashara yako katika mitandao yetu ya kijamii ya Global TV na Global Radio kama vile YouTube, Facebook, Instagram na mengineyo kwa punguzo la asilimia 20. Ofa hii bab kubwa ni kuanzia tarehe 20 mwezi wa 6 mwaka 2024 mpaka tarehe 20 mwezi wa 7 mwaka 2024. Kwa maelezo zaidi tupigie simu namba 0689338835 au fika makao makuu ya Global Publishers Sinza Mori jijini Dar es Salaam. Karibu uitangazie dunia.